Lengo si kushindana, lengo ni kushindana na umaskini.
Hello, hello, hello. Ni aje? Natumaini kila mmoja ni mzima, tuko poa. Leo ni siku nyingine, tunarudi tena pamoja Maujanja Online. Leo tutajifunza kuhusu Bitcoin halving ni nini. Na tupo darasa letu la Crypto is Learning, na hapa ni Maujanja Online. Kauli mbiu ni ile ile, lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Let's go brothers and sisters. Kwanza lazima tujue kabla tujaenda kuona Bitcoin halving, lazima tujue kidogo historia fupi ya Bitcoin ili itusaidie kujua what is Bitcoin halving. Yeah. Na historia fupi ya Bitcoin ni kama hivi. Bitcoin ilianzishwa 2009, ni sarafu mtandao, na mwanzishi wake anaitwa Satoshi Nakamoto. Hajulikani ni mtu au watu huyo mtu, na tushawahi kuongeaga ya nyuma kwenye vipindi vya Bitcoin, kwa hiyo sio kitu kipya. Na kitu cha kwanza kununulia Bitcoin ilikuwa ni pizza, na zilitumika Bitcoin 10,000, yani Bitcoin zipo 10,000 alafu zikanunua pizza mbili. Ndio ujue hapo. Lakini kwa sasa Bitcoin imepanda mpaka Bitcoin moja tunaweza kanunua pizza 10,000. Yani kwa Bitcoin moja unaweza kununua pizza 10,000. Ndio hivyo. Sasa tuende kwenye Bitcoin halving. Bitcoin halving haraka haraka maana yake ni kugawanywa kwa kiwango cha uzalishaji wa Bitcoin, yani kugawanywa, tuseme kukatwa katikati, maana Bitcoin halving, kukatwa katikati, yani kugawanywa kwa mbili kiufupi, kiwango cha uzalishaji wa Bitcoin kinachokuja sokoni au kupunguza kiwango cha uzalishaji, naweza kusema hivyo, yani yoyote ni maana. Na hiyo Bitcoin halving inafanyika kila baada ya miaka 4. Na kiwango cha kinachozalishwa kwa Bitcoin kinapunguzwa, ambacho yani kila dakika 10 kuna kiwango fulani cha Bitcoin ambacho wale wanao mine Bitcoin au wanaosaidia, yani kompyuta zinazosaidia uzalishaji wa Bitcoin huwa wanapata kila baada ya dakika 10 wanapata kiwango fulani hivi cha Bitcoin. Na hiko kiwango huwa kinapunguzwa sasa kila baada ya miaka 4. Yani kinachopatikana mwaka huu nikipita miaka 4 kinagawanywa mara mbili, alafu ndio kinaweza kupatikana kwa kipya. Okay. Kwa sababu hapo kidogo ni nani inabidi tujue kwanza Bitcoin zinazalishwaje. Bitcoin zinazalishwa kwa mfumo wa kumaini. Yes, kwa mfumo wa kumaini. Lakini historia ipo hivi. Bitcoin zipo milioni 21, yani idadi ya Bitcoin ni milioni 21. Ila mpaka sasa hivi soma Bitcoin zote milioni 21 ndio zipo sokoni. Hapana, zinaingia kwa kiasi. Zinaingia kwa kiasi huko sokoni, lakini mwisho wa siku zitakuwa milioni 21 tu basi. Bitcoin hizo nyingine zipo kwenye mfumo ambao, yani mfumo wa kikompyuta ambao sasa ili zitoke kuna mahesabu yanafanyika ya kikompyuta, mahesabu magumu sana ya kompyuta. Sasa kuna watu ndo kompyuta zao zinatumika kufanya hizo kazi. Ikikamilika mahesabu na nini na kompyuta zote zikakubali, ndo kinakuwa kitu hicho kinachokuwa kimezalishwa kinaitwa Bitcoin. Na hiyo process nzima inaitwa proof of work. Yes. Na wamefanya hivyo ili kulinda thamani ya Bitcoin. Wamefanya hivyo uzalishaji wa Bitcoin kwa mdogo mdogo ili kulinda thamani ya Bitcoin isije ikapungua thamani, basi zinatoka taratibu taratibu, au isije ikasababisha mtu fulani akawa na Bitcoin nyingi akawa anawatesa wengine kwa kucontrol bei ya soko. Haya. Na ni tangu 2012 ndo Bitcoin halving zimekuwa zikifanyika, ndo zimeanza kufanyika 2012. Hivi ni jinsi Bitcoin halving zilivyofanyika tangu 2012. Kuanzia 2009 ambako Bitcoin imeanzishwa mpaka 2011, ilikuwa ukifanya mining unapata Bitcoin 50 kila baada ya dakika 10. Lakini ilipofika 2012 ikagawanywa.
Ikaja Bitcoin 25. Hiyo ikaenda mpaka 2015. 2016 ile 25 tena ikagawanywa ikawa 12.5. Hiyo mpaka 2019. 2019 kuja 2020 ikagawanywa tena ile 12 ikawa 6.25, ambayo hiyo ndio ipo mpaka sasa 2023 mpaka tunarekodi hii video sasa hivi. Lakini 2024 mwezi wa 4 tunategemea tena itagawanywa itakuwa 3.125 au 12, naweza kusema hivyo, watu wa mahesabu hapo mnanielewa. Kwa hiyo itakuwa hivyo, na baada ya halving kufanyika ndio iko kiwango unachokiona iko mbele ndio kinakuwa mtu anakipata kila baada ya dakika 10. Kwa hiyo umeona viwango vinapungua tangu 2009 mpaka sasa hivi imepungua sana. Assume 2019 unapata Bitcoin 50 kila baada ya dakika 10. Lakini sasa hivi 2023 kila baada ya dakika 10 mtu anapata Bitcoin 6. Lakini 2024 itaanza kila baada ya dakika 10 mtu anapata Bitcoin 3. Maana yake lazima uzalishaji utaanza kuwa mdogo, lakini demand itakuwa kubwa, kwa bei itapanda. Ndio walichokuwa na kihitaji hiko Bwana Satoshi Nakamoto au wao kina Satoshi Nakamoto. Hiyo ndo kama nilivyosema, kuongeza mgawanyo wake na nini, yani kulinda bei yake sokoni. Haya, faida za Bitcoin halving kwenye soko la cryptocurrency. Yes, Bitcoin halving ina faida hizo hapo. Kupanda thamani ya Bitcoin maradufu juu zaidi ya halving zilizopita. Yani ikitokea kwa mfano sasa hivi kipindi cha 2021 mpaka 2020 mpaka 23, bei kubwa ya Bitcoin ilikuwa ni 69,000, dola 69,000. Lakini tunategemea halving ijayo 2024 mpaka 27 bei ya Bitcoin itavuka dola 69,000 na itaenda juu zaidi ya ilipokuwa, na haitorudi tena chini kurudi chini tena zaidi, yani kurudi chini tena zaidi ya 69,000. Na ndio inavyokuwa katika miaka yote imekuwa hivyo. Ile price ya juu kabisa ikishafikiwa kuna Bitcoin kwenye halving inayofuata huwa inavukwa na hairudi tena hiyo bei. Ndio inavyokuwa. Cha kwanza iko cha kujua. Haya, kupata thamani maradufu ya crypto nyingine, hiyo ndio inatokea kwa sababu watu wengi wakishakuwa wameinvest kwenye Bitcoin unapata hela nyingi baada ya Bitcoin halving. Kwa hiyo wana invest tena kwenye crypto nyingine, kwa soko la crypto linapanda maradufu, coin karibu zote zinalipuka. Ndio inavyokuwa. Na ndio huo unaona kwa msimu mpya wa mwanzo wa soko la crypto, kwa sababu soko la crypto lina miaka 4. Kwa hiyo Bitcoin halving inayofanyika ndio tunasema ndio mwaka wa kwanza wa msimu mpya wa soko la crypto. Na vile vile kuongeza kipato kwa wawekezaji, yes, kwa sababu baada ya Bitcoin halving watu wanapata fedha nyingi, kwa maokoto yanaongezeka, kipato kinaongezeka. Hiyo ni muhimu zaidi kujua. Kumbuka kwa Bitcoin halving hufanyika kila baada ya miaka 4, hiyo ndio ukumbuke. Na kipindi chake huwa hivi, miaka miwili ya kwanza huwa ni miaka bullish, soko kupanda. Lakini miaka miwili ya mwisho ni miaka bearish, soko kushuka. Na lazima iwe hivyo kwa sababu miaka miwili ya kwanza watu wengi wanakuwa walishanunua wakati wa bearish, ambacho ndio miaka miwili ya mwisho. Kwa hiyo ile miaka miwili ya kwanza watu inakuwa ni ndio wengine nao wenyewe wananunua, so kwa sababu soko linapanda, kwa soko linazidi kwenda juu, linazidi kwenda juu. Ile miaka miwili ya mwisho watu wanaanza kuuza ili wachukue maokoto, wapate hela zao, wafanye vitu vingine. Ndio inavyokuwa. Kwa miaka miwili ya mwisho ni miaka bearish, ndio miaka ya kuuza. Na ikikupita Bitcoin halving ya mwaka ujao 2024, jua utabidi usubiri miaka 4 mingine tena ije tena halving nyingine. Ila inabidi ujue kabisa. Na wengine wanasema halving hii ndio halving itakayofanya vizuri zaidi, na ndio halving ya mwisho soko kufanya vizuri sana. Ingawa ni maoni tu ya watu, sijui. Kwa usipange kukosa halving hii, lakini usisahau kufanya utafiti wako binafsi. Unaambiwa hivi, do your own research. Na mimi ningependa kukuambia kwamba nashukuru sana kwa kuwa na mimi leo kwenye darasa letu, darasa fupi tu, sio sana, sio refu sana, mambo ya Bitcoin halving.
Fupi tu ni kujua faida za Bitcoin halving na Bitcoin halving ni nini, na usisahau mwakani ni Bitcoin halving. Kwa hiyo do your own research. Muda wa kuhold ndo huu, muda wa kununua ndo huu, ila sio ushauri wa kifedha, lakini inaweza kuwa ushauri mzuri pia. Na tuzidi kupeana madini ya crypto, na usisahau kushare, kusubscribe na kucomment hapo chini. Na vile vile usisahau kujoin kwenye social media zetu, zipo hapo chini ya linki. Usisahau kujoin kwenye magrupu yetu na kila kitu. Na vile vile usisahau kitu muhimu sana, kusubscribe hii channel, kushare kwa marafiki. Mimi nashukuru sana na kushukuru wewe. Asante sana. Na lengo si kushindana, lengo ni kushindana na umaskini. Love you guys.